Asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Niwashukuru nyinyi kwa kuniamini kuwa mbunge wa jimbo lenu la Pangani. Nataka niwaambie sitowaangusha. Ni nadra sana mtu utoke shule alafu uaminiwe tu hapo kwa hapo uwe mbunge. Hayo sio mapenzi, ni mahaba. Nataka niwaambie sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani. Mpenipa kazi ya kuwasemea na kuwatetea pamoja na nafasi ya waziri niliyokuwa nayo, lakini nimesema mimi waziri wangu mwisho pale daraja la Wami, hapa ni Jumaa Hamidu Aweso, kijana wenu, mtoto wenu. Piga makofi mengi sana. Moja ya ombi ambalo mliniambia wana Mwembeni ni swala la maji. Nateseka juu ya adha ya maji, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa dhamana ya wizara hii ya maji. Wanasema ukipigana vita ugenini, nyumbani lazima kuwe na amani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea amani ya kuhakikisha wana Mwembeni wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na maelekezo ambayo ninayotoa mpaka Januari mradi huo umekamilika na wana Mwembeni waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo mradi huu utakamilika Januari, lakini niwaombe sana, hakuna sababu tena kwa hali tuliokuwa nayo mpaka uende kwenye kituo cha maji. Mimi natamani maji muunganishiwe majumbani mwenu. Ili kazi ya mama wa Mwembeni iwe kujituma na kuzalisha mali na kumpetipeti tu baba nyumbani. Sio unamwacha baba nyumbani kalala, unamwambia naenda kuchota maji kwenye kituo cha maji na usu. Kwa hiyo hapa ni mambo bam bam tu. Kwa hiyo nataka niwaambie wazee wangu, baba zangu, sasa hii kupitia huu mradi tunakwenda kuimarisha ndoa za mama zetu. Hakuna kisingizio tena. Maji yapo tena, unawapata nyumbani ndani. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri wazazi wangu na Mungu awafanyie pesa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.